Basi mtazamaji, tukiangazia taarifa nyingine kutoka hapa nchini ni kwamba baadhi ya viongozi wa kaunti ya Kiambu wameitaka tume ya kuratibu mishahara kupuuzilia mbali mapendekezo ya nyongeza ya mishahara ya wabunge. Taarifa hii na nyingine ni kwenye mseto wa habari kutoka magatuzini.
Mwenyekiti wa chama cha Jubilee kaunti ya Kiambu Jonathan Maara na aliyekuwa mbunge wa Kiambu Jude Jomo waliwahimiza wabunge kuzingatia kutimiza mkataba wa makubaliano na wauguzi, walimu na wahadhiri kabla ya kuangazia matakwa yao.
Teachers are going on strike, doctors are going on strike, nurses are going on strike, lecturers are going on strike. All of them are demanding a higher pay, and the government cannot afford to pay them. How comes it cannot afford to pay them? And the same members of parliament who do budget for the country will be able to increase their salaries.
You are adding money to an MP who is already earning 1 million Kenya shillings. What for? Is a meager sum of money. It will not even reflect anywhere. It doesn't even change his life even for a minute. But it provokes emotions from the common man. It is like adding salt onto a wound. Kenyans are already suffering. And one of the issues they want addressed is the high cost of living.
Wakati huo huo, kaunti ya Mandera imezindua rasmi mpango wa lishe katika shule za chekechea kwa kipindi cha kifedha cha mwaka 2024-2025. Mradi huo unatarajiwa kunufaisha wanafunzi 35,238 katika vituo 355 vya elimu vya chekechea katika kaunti hiyo.
Today, we gather to officially launch the ECDE feeding program for the financial year 2024-2025. My administration prioritizes education as a cornerstone for social transformation, as outlined in my manifesto to the people of Mandera.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Murang'a imefanya juhudi kuimarisha elimu kupitia mpango wa msaada wa masomo wa Inua Masomo kwa lengo la kuwasaidia wanafunzi 10 bora kwa masomo katika shule za upili za kutwa.
Tuna believe kwa hivi sasa takriban watoto 8,000 watafaidika na hii program na watasoma masomo bila kulipa ndururu yoyote. Basi tunaambia watoto watie bidii ili Murang'a iweze kuproduce watu ambao watasukuma hii Kenya hapo mbeleni.
Hatimaye, wamiliki wa matatu katika barabara kuu ya Narok Nairobi wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa kufuatia makabiliano ya siku mbili baina ya wachungaji wa mifugo wa Masai na maafisa wa polisi. Mzozo huo ulizuka baada ya takriban kondoo 30 kugongwa na gari lililoendeshwa kwa kasi katika eneo la duka moja.
Mambo kama hii isiwahi tokea. Suswa, kutoka Suswa tunajua kwote pale tunapita ni pale kuna wanyama, kuna mifugo. Sasa ile kitu tungeuliza serikali ijaribu mashimo mahadaki ambapo ng'ombe zitakuwa zikipitia.